Sitosahau binti wa kazi. Nilijikuta nakubali kwenda mjini kufanya kazi za ndani bila kupenda. Nilikuwa na malengo mengi, lakini hii ilitokana na hadha ya mama wa kambo kunichukia kupita maelezo. Licha ya hivyo tu, hata elimu nilisikia kwenye bomba. Toka alipozikwa mama yangu kwenye makaburi ya Pangwe kijijini, lilikuwa pigo kubwa, si mchezo. Nilijichukia na kuwachukia madaktari waliofanya nijione yatima bila kukusudia. Zumbukuku ulimwengu upo huku, kumbe nilipewa jina ambalo hapo mwanzo sikulijua kama ni la kwangu. Maskini, yote kutokana na mama yangu kulipiga vita vikali jina la Zumbukuku. Nilipopachikwa na wanakijiji, hii ilitokana na tabia yangu ya upole na kujiweka mbali na ugomvi. Nilikuwa nimeinamisha kichwa changu chini huku kumkimbizi mbali mbali zikinijia kichwani kwangu. Nilishtuka na kofi moja la mgongo lililonipelekea kujua kumbe sikuwa sehemu salama ya kunipa msaada na saha niwaze na kuyatafakari yote hayo. Sikia weza mwanya za mwamwa, umeona nguo chafu zile? Sikia weza mwamwa, umeona nguo chafu zile? Alinena mama yangu wa kambo. Na kule umeona sijadeki? Basi nikirudi nilivyopaacha sitarajii kama nitakapokuta hivyo. Sawa? Ndiyo mama. Alisita kulitamka hilo jina baada kukatwa jicho liashirialo hasira. Akaona asiwe tabu, ilibidi abadilishe msemo kama alivyoambiwa hapo awali. Akasema bas boss. Alisonya mama kufikia na kuniangalia huku akiwa kwenye hamu ya kutaka kunirukia ili anirarue kama simba. Mateso, manyanyaso nilishazoea kila kitu, hakuna ugeni, bali tu ni vile ambavyo maisha yaliniendea lesi sana. Baba mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa siku ya kumaliza msiba wa mama. Humwambii kitu kuhusu mke wake, wala hasikii kabisa. Kwanza humwelezi kitu hata siku moja.
Kuhusu mke wake. Haikuhitaji degree wala diploma, bali ilihitaji utulivu wa akili tu basi utafahamu kila kitu. Licha ya elimu yangu nilioishia darasa la 7, kwani nilipasi wastani wa juu kabisa, ila kutokana na figisu za mama wa kambo ilinifanya nisiendelee kusonga mbele, bali nilibaki nyumbani mpaka kunifanya beki tatu yeye pamoja na wanaye. Hii inauma sana na inauma mno. Binti wa kazi, mbona unashangaa eti? Hebu jiandae huko uondoke na huyu kama tulivyokubaliana. Asilipwe mahali na wala asilipwe mshahara wote, bali mshahara wote utatumwa kwangu, aliongea mama Rose na kumfanya binti Zena amtazame tu pasina kuongeza neno lolote. Aliingia ndani Zena na kuchukua shangazi kaja lake dogo tu. Hakuwa na nguo zaidi ya nguo kukuu ambazo hata ukiwa mtu anahisi huenda unaenda kulima shambani. Hii binti mbona mchafu, ataweza kweli kazi huyu? Yaani huyo mbona anaweza? Uchafu kazoea, mwandae mkamua. Uchafu kazoea, mwandae mkamueleze huko huko bana, aliongea mama wa kambo na kumfanya Zena ajisikie vibaya. Okay, twende we bibie. Zena hakuna kumuaga zaidi ya kuliaga kaburi la mama yake aliyezikwa jirani kabisa na nyumba yao. Mama, sijui lakini kama unanisikia, na inavyosemekana mtu akifa anakufa mwili, lakini nafsi bado ipo hai. Mama, nakuombea tu mwanao, lala pema, nami najiombea kwa Mola wa viumbe vyote ulimwenguni, aniongoze na kunisaidia kwa safari niendayo, maana si kwa ujanja bali ni kwa uwezo wake. Alipomaliza kunena na moyo wake, sasa akawa free kuondoka. Hii we twende basi, mbona una maseke, kazi utaweza kweli? Maana nayaona masikio yako hayako makini kusikia nikisemacho. Basi waliongozana mpaka stendi na kukatiwa tiketi bibi Zena, huku akihesabu hatua na kuingia garini. Hello boss, mimi nishaposti tayari na picha yake nimekutumia WhatsApp, nicheki hapo then nitumie mzigo wangu chap. Okay, sauti ilisikika kwenye kiambaza cha sauti ambayo haikuwa na mengi mambo, bali alionyesha ni hodari tu wa maneno. Alitumiwa pesa yake Na kusepa pale stendi na kuelekea anapopajua yeye mwenyewe. Akiwa ni mwingi wa mawazo, maskini asijue nini anachoenda kufanya huko mjini. Basi lilizidi kukata mbuga mpaka kuelekea katika kijiji cha kukiacha kijiji cha Mpagala kwenye rutuba ya aina yake, pia moja kwa moja kuelekea kwenye pori ambalo lina urefu wa mita 5 na kusonga mbele zaidi mpaka kufika stendi kuu ya mabasi. Aliposhtuka tu, kila mmoja aliyekuwa hapo alianza kucheka na kujua Wabush kaja mjini, na wengine wakithubutu kabisa kumuita Wabush, hata kumtupia baadhi ya mistari ya Yankila wakuja rudi Bush mjini unahitaji walosoma. Hakujali sana, alikaa kwa kutulia kumngoja mtu atakayempokea.